Na mtazamaji, karakana za Luban nchini China ambazo zinaendelea kupata umaarufu hususan barani Afrika zinasaidia vijana pakubwa katika kuboresha maisha yao. Zakia Pong anaelezea zaidi katika makala yetu ya Ifahamu China. Tazama hii.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Karakana ya Luban ya China umekuwa mradi ulioleta maendeleo ya mafunzo ya ufundi stadi na vifaa katika nchi nyingi zenye ngazi tofauti za maendeleo, kutoka Jibuti mpaka Ureno, kusaidia vijana wa huko kuwa na ujuzi zaidi wa ufundi stadi. Karakana ya Luban ambayo imepewa jina la fundi seremala wa kale wa China, fundi na mvumbuzi Luban, inalenga kutoa mafunzo ya ubora wa juu ya ufundi stadi kwa watu katika nchi zinazoendelea duniani, hususan vijana. Mpaka sasa, vyuo vikuu vya nchini China vimeshirikiana na zaidi ya nchi 20 katika bara la Asia, Afrika na Ulaya kuanzia karakana za Luban. Jibuti, nchi iliyo kando ya magharibi mwa Ghuba ya Aden, ni sehemu muhimu ya pendekezo la ukanda mmoja na njia moja. Reli inayounganisha Jibuti na mji wa Addis Ababa nchini Ethiopia ni mradi wa alama ya pendekezo la ukanda mmoja na njia moja, na ni reli ya kwanza ya umeme ya kisasa barani Afrika. Mara baada ya reli hiyo kuanza kutumika, ilihitaji mafundi wa reli na mafundi wengine wenye uwezo. Rais wa China Xi Jinping aliwahi kusema karakana 10 za Luban zitaanzishwa Afrika ili kutoa mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana wa Afrika. Ofisi ya usajili ya karakana ya Luban ilivutia kwa kasi zaidi ya vijana 1,000 wa Jibuti kujiandikisha. Machi 28 mwaka 2019, karakana ya kwanza ya Luban barani Afrika, karakana ya Luban ya Jibuti, ilizinduliwa rasmi ikiwa katika njia muhimu ya biashara ya baharini. Jibuti imejikita katika kujiendeleza na kuwa kitovu cha uchukuzi barani Afrika. Kufunguliwa rasmi kwa karakana ya Luban nchini humo ni kama kunaandaliwa rasmi kwa ajili ya mahitaji ya maendeleo ya huko. Kwa sasa, karakana ya Luban imeanzishwa katika nchi 14 za Afrika. Ahadi ya Rais Xi aliyoitoa katika mkutano wa Baraza la Ushirikiano kati ya China na Afrika uliofanyika mjini Beijing, China, imetimia kwa uhakika, na vijana wengi wako katika njia ya kutimiza ndoto zao. Kufuatia mafanikio yake nchini Jibuti na nchi nyingine za Afrika, jukwaa la mafunzo ya ufundi stadi limeanza kupanuka na kufika katika maeneo mengine duniani. Karakana ya Luban nchini Ureno, Ulaya, ilijengwa kwa pamoja na taasisi ya ufundi na uhandisi wa umeme ya Tianjin ya China na chuo cha ufundi cha Setúbal ya nchini Ureno. Mwezi Disemba mwaka 2018, miezi mitatu baada ya kutangaza kuanzishwa kwa karakana 10 za Luban barani Afrika, Rais Xi alishuhudia hafla ya kusaini karakana ya Luban alipokuwa ziarani nchini Ureno. Leo karakana ya Luban nchini Ureno imewekwa vifaa vya kisasa zaidi na teknolojia ya utengenezaji inayoongoza duniani, ikilenga kustawisha vipaji katika roboti za viwandani na vifaa vya kielektroniki vinavyojiendesha. Imekuwa tegemeo kuu katika chuo cha ufundi cha Setúbal. Kutokana na kuendelea kwa mafanikio ya pendekezo la ukanda moja na njia moja, sababu ya kuanzisha karakana zaidi ya Luban zinaendelea kwa imara. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho Nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.